Okay, mtazamaji wa KM Media, leo nipo na my brother. Nafikiri tumekutana kwenye event siku ya leo. Nitampa wasaa ajitambulishe, lakini vile vile tutaongea biashara kwa uchache mno, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vitu vingi, anafanya digital marketing, lakini sio katika engo moja tu ya marketing, lakini business wise kwamba biashara ya kidigitali inaweza vipi ikakuingizia kipato na inaweza vipi ikafanya mambo mengi ambayo digital inaweza kufanya mambo mengi ambayo hata ya biashara yenyewe yakaenda zaidi mbali zaidi. Karibu sana.
Asante sana. Unajua kwenye kutambua fursa, fursa zinatuzunguka lakini huwa hatuzioni. Sasa mfano nikupe mfano, kuna watu wawili walikuwa wanatafuta fursa. Katika kutafuta fursa, huyo mtu mmoja akamwambia kuna kijiji huwa wanasumbuka na nyani, wanazagaa mtaani, wanakula vitu, wanasumbua watu. Yule alimeona kama tatizo, lakini yule aloambiwa akaona ni fursa. Kwa hiyo akamwambia, kuanzia leo wewe jifanye ni mfanyakazi wangu, mimi ni bosi wako. Twende kwenye hicho kijiji. Baada ya kufika, yule aliyeona fursa akamwambia yule ambaye ni mfanyakazi, waambie wanakijiji wawakamate wanyani, kila nyani nitamnunua kwa shilingi 2,000.
Kila nyani utampa kwa
Kila nyani atanunuliwa kwa shilingi 2,000.
2,000.
So yule bwana aliyojifanya mfanyakazi akamwambia wanakijiji, kamateni nyani, kila nyani atanunuliwa kwa shilingi 2,000 na bosi wangu. Kwa wanakijiji wakawakamata wale nyani pale wanaozurura, wakafungiwa katika cage. Kisha nyani walivyoisha pale, yule ambaye amejifanya bosi sasa aliona fursa, akamwambia tena, waambie wakakamate nyani wengine, kila nyani nitanunua kwa shilingi 5,000.
Bei inaongezeka.
Bei ikaongezeka. Kwa akaingia maporini kukamata nyani kwa shilingi 5,000. Walivyoisha maporini, wanakijiji wakaacha kutafuta nyani. Yule bosi sasa akamwambia yule aliyefanya mfanyakazi, waambie tena waingie watafute nyani wengine wote, nitanunua kwa shilingi 10,000 10,000. Wakatafuta nyani, wameisha. Yule bosi akawa anataka kuondoka, akamwambia yule aliyejifanya mfanyakazi, naondoka hapa, ndo wewe una play part sasa. Fursa iko hivi, waambie kwamba kama nyani umekosekana, hawa tuliowafungia wauzie kwa shilingi 15,000, waambie mimi nitanunua kwa shilingi 20,000. Kweli bosi akaondoka, yule ambaye mfanyakazi akamwambia wanakijiji, si mmekosa nyani eh? Bosi mimi nitamwambia niona nyani kwa shilingi 20,000 kwa sababu ni wa shida. Alafu nyinyi niwauzie hawa kwa shilingi 15,000 15. Wanakijiji wakaona point kweli bwana. Tununue kwa 15,000 tuuze kwa 20,000. Basi jamaa akawauzia nyani mwanakijiji mmoja mmoja wale nyani wote. Baada ya kuuzia akamwambia kwa sababu mmeshanunua, ngoja nikamwambie bosi sasa ili aje anunue kwa 20 20 nipate faida. Kwa hiyo ukiangalia katika biashara au maisha, fursa nyingi unakuta zinakuzunguka, lakini kuzielewa inakuwa mtihani. Kwa hiyo hapo
Kwanza lazima fursa uzielewe, sio tu kwamba kukimbilia fursa.
Yes, usikimbilie fursa, fursa ielewe kwanza. Na kwa sababu unaweza ukaikimbilia fursa, wewe ndio ukawa ndo fursa. Ndio unasikia watu wanatapeliwa mitandaoni, wanatapeliwa kwenye biashara fulani kwa sababu hawakuielewa fursa. Hawakuiona vizuri fursa, wakaikimbilia. Kwa wanageuza wao ndo fursa. Ndo kama hawa wanakijiji na nyani wao. Wao wameona, wamejua wanauza nyani, kumbe wao ndo fursa.
Okay, ni wewe ni expert wa digital marketing. Let's tuzungumzie upande wa digital. Nafikiri digital ina take over katika ulimwengu wa sasa hivi, na watu wengi sasa hivi wanatumia simu kwa kufanya shughuli zao tofauti tofauti, biashara binafsi na vitu kama hivyo. Unaweza ukamkuta mtu anayeonekana kwenye simu ama kwenye mtandao tayari na kiuhalisia si vile ambavyo nini. Wewe unahisi kwamba siri ya furaha ya kweli ni ipi katika kipindi hichi cha digital?
Kwanza nijibu swali la kwanza. Digital ina mchango mkubwa sana kwenye dunia kwa zaidi ya asilimia 75, na hizi ni takwimu za taasisi ya Umoja wa Mataifa ya fedha. Wamesema asilimia 75 ya mapato yote duniani yanatokana na digital. Angalia mabenki ya kwenye digital, angalia sijui usafirishaji digital, kila kitu. Kwa hivyo digital haikwepeki. Tuje kwenye swali la pili. Mtu anavyoonekana kwenye mfano mitandao ya kijamii na reality ni tofauti. Furaha haipatikani kwenye mitandao. Kila kitu kwenye mtandao kiko haraka. Mafanikio ni ya haraka, sijui maisha ni ya haraka, kila kitu ni cha haraka. Kwa hiyo ukiangalia digital kwa upande huo, huo ndo upande wake mbaya,
Kuumiza.
itakuumiza moyo, utaweza ukapata matatizo makubwa sana. Sasa mimi nadhani digital iwepo, lakini watu pia wasisahau kutengeneza connection. Kama leo tumekutana kwenye event hapa, tume network na watu, tumezungumza, tumetoa ya kifuani, tunapata relief. Fanya iwe katika maisha yako kila siku. Fanya digital lakini kutaneni, ekeni simu chini.
Ukikutana na watu wako mnaongea, simu chini, zungumza na watu wako. Ikiwezekana msa keni hamna simu hapa, msiingie na simu, kaeni ili mzungumze, mwe flexible.
Lakini nikukatisha, unahisi dunia sasa hivi watu wanaweza kuweka simu chini kufanya kitu husika?
Yes, wanaweza. Kwa hiyo digital imekuja kuleta matatizo ya akili. Kila mtu ana depression zaidi ya 60%. Ile depression inatokana na simu, kwa sababu utamwona mtu wa rika lako ana maisha mazuri, wewe hauna, ana gari nzuri, wewe huna. Kwa hiyo inakufanya unakuwa depressed. Ili uachane na ile depression, inabidi uachane na simu kwa muda. Kwa hiyo unatengeneza hobby zingine, na hobby nzuri sasa hivi ni za kazi ya mikono, kupika, kushona, kufinyanga, kucheza mpira, sarakasi, na kufanya mwili una ushughulisho wote. Digital inashughulisha kichwa peke yake, lakini hizi activity inashughulisha mwili mzima. Kwa hiyo at least utaamsha dopamine yako, utakuwa katika hali ya kawaida.
Kuna story moja ulipiga, nafikiri wewe ni mzuri sana kwenye story, lakini story zako ukizisikiliza kuna kitu. Ulijaribu kushare mawazo kuhusu swala la furaha. Tukizungumzia MCs ni moja ya watu ambao inaonekana kwa sababu ni muonekano wa nje, ni watu ambao wanaonekana wana furaha sana, kwa sababu huwezi ukateka audience ukaichangamsha, ukaiburudisha, ukaita mbwembwe, watu wakafurahi na nini, lakini na wao pia wana masaibu yao kama binadamu, wana frustration, wana mambo wanayopitia. Nafikiri ukatoa relevant, na kuna mtu ambaye ashakujeruhiwa, amefanya event kafurahisha watu, lakini baada ya siku mbili ndio yeye karuka kwenye gorofa kajiua. Inakuwaje? Vitu gani kama hivyo vinatokea? Shida ni nini?
Siku hizi hatuna watu ambao wanaweza kutusikiliza, sio kuongea nao, wa kutusikiliza. Kila mtu ukitaka kumwambia jambo lako anaona kama mnataka kulumbana, mnataka kugombana. Hakuna mtu anaweza akakusikiliza kule unaumia. Kwa hiyo ile kukosa watu wa kutusikiliza, tunabaki na vitu moyoni, kwa sababu tunaona sasa hawanisikilizi, kila nikiongea naona nalalamika, kila nikiongea naona nalalamika, kwa hiyo nanyamaza. Kwa hiyo tuna vitu vingi moyoni. Sasa ubaya inakuja, kuna ambao wanaweza kuvumilia na kuna ambao hawawezi kuvumilia wakapata maradhi, na kuna ambao hawawezi kuvumilia wakajitoa uhai. Kwa hiyo kinachosababisha ile ni kwa sababu watu hawataki kusikiliza mtu. Kila mtu sasa hivi anataka kusema kitu, hataki kusikiliza. Yaani kila mtu, mimi unajua hataki kusikiliza.
Kila mtu anataka kusikika.
Kila mtu sasa hivi anataka kusikiliza, anataka kusikika. Kwa hiyo ile sasa inafanya kila mtu hana cha wa kumwambia. Nikikufuata nataka kukwambia jambo lako, utaniambia msubiri kwanza, hivi unajua shemeji yako?
Kuna hichi na hichi na hichi, unajua simu yako inafanya hivi na hivi.
Mimi ngoja nikwambie kuhusu kazini. Usikize kwanza shemeji yako alichonifanyia jana tu hiyo. Kwa hiyo sasa hatusikizani. Kwa hiyo mtu anabaki na ya kwake ndo.
Vipi ikiwa mtoto mdogo akiwa hasikilizwi, wewe unafikiri anakuwa kwenye state gani? Kwa sababu mara nyingi wazazi katika malezi wao ndio wanataka kusikika, lakini si mtoto asikike.
Watoto, unajua tofauti ya mtoto na mtu mzima. Akili ya mtoto bado inajijenga mpaka miaka 25. Inajenga bado. Kwa hiyo anaweza usimsikilize, kesho akili yake ka refresh, akaanza papya. Unajua akishaongea mtu mzima miaka 25 kwenda juu, alafu hajasikilizwa, kumbuka akili yake imeshafika mwisho. Kwa hiyo anaweza akajitoa uhai. Watoto kesi ni chache sana kwenye kujitoa uhai au kupata matatizo, japo kuna kitu kinaitwa childhood trauma. Childhood trauma ya mtoto sio kwenye kusikilizwa, no, kwenye kupewa chance ya kuwa kama mtoto. Sisi tunaangalia watoto wetu sio kama watoto, kama ni watu washajitambua, hakutakiwi. Tukamwangalia mtoto kama mtoto. Akikosea usione kama vile aliumbwa apatia, unachukulia kawaida.
Au mtu mzima yani kashakuwa sasa kujisimamia.
Hapo ndo sio sawa. Lakini kusikiza mtoto sio sana, japo unabidi uwape chance wawe kama watoto. Ajione mimi ni mtoto. Tusiwa treat kama watu wazima, yani kashajua atakosea.
Mimi nafikiri hiyo imeenda mbali kabisa, kwa sababu sio tu digital, tumezungumzia psychology, tumezungumzia vitu vingi kwa ufupi, malezi. Nafikiri kumpata brother hapa wakati kama huu sio kitu rahisi sana, lakini leo tumefumania akatupa tips na namna gani ambavyo tunaweza tukawa. Mimi nikushukuru sana my brother, was fantastic, lakini vile vile nitataka kuconnect na wewe kwenye event yako pia. Tuje pale tupate na sisi wasaa, tupate kujadiliana, tupate knowledge kutoka kwako, kwa sababu unaonekana una mtu ambaye mwenye nondo nyingi sana, jamii inategemea mchango wako. Nikushukuru sana. Asante sana. Okay, thank you. Thank you brother.